A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah bado tunaendelea kupeana faida katika kujifundisha somo hili la Kiarabu, na bado tunaendelea na topic yetu ya majina. Bado tunaendelea kusoma majina, na leo tupo na majina ya wanyama nambari 2. Kwa hiyo ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unaona majina haya nambari 2, basi tambua kwamba tayari kuna majina yameshakupita, majina ya wanyama ambayo kuwa tulioyaona nambari 1. Kwa hiyo katika video iliyopita nambari 1 tuliona baadhi ya majina, tuliona ng'ombe, ng'ombe anaitwaje kwa Kiarabu, tuliona punda, tuliona pundamilia, pundamilia anaitwaje kwa Kiarabu, tuliona tembo anaitwaje kwa Kiarabu. Kwa hiyo bila kupoteza muda insha Allah, na leo tuangalie baadhi ya majina ambayo kuwa ni nambari 2. Leo jina letu la mwanzo kabisa ni ngamia. Ngamia anaitwaje kwa Kiarabu? Ngamia kwa Kiarabu ni jamalun. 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 Jamalun manake ni ngamia, lakini huyu yupo katika hali ya umoja. Huyu ni ngamia mmoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni jimalun. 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 Jimalun manake ni ngamia wengi sana. Kwa hiyo jamalun ni ngamia mmoja, jimalun ni ngamia wengi sana. Jamani, hii jimu ina kasra, ni jimalun. Ukija ukisema jamalun manake ni uzuri. Hiyo jimu ukiitia fatha, ukisema ja jamalun manake ni uzuri. Kwa hiyo ngamia ataitwa jimalun, jimalun, jimalun. Jimalun ni ngamia wingi sana. Jamalun, jimalun, jamalun, jimalun, jamalun, jimalun. Jamalun manake ni ngamia. Lakini pia tufahamuni kwamba jamani, ngamia ana majina mingi sana. Ngamia ana majina mingi sana. Kuna ibilun, kuna naqatun, lakini mimi nakufundisha mabdaia. Twasema kwa mwanzo fahamu kwamba ngamia anaitwaje? Anaitwa jamalun, au ukitaka ibilun, lakini mimi chukua jamalun. Hayo majina mengine insha Allah utakuja kuwajua baadaye insha Allah. Haya, jina la pili ni simba. Simba anaitwaje kwa Kiarabu? Simba kwa Kiarabu ni asadun. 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 Asadun manake ni simba, lakini huyu ni simba mmoja, manake yupo katika hali ya umoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni usudun. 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 Usudun manake ni masimba wingi sana. Kwa hiyo asadun ni simba mmoja, usudun ni simba wingi sana. Asadun, usudun, asadun, usudun, asadun, usudun. Asadun manake ni simba. Haya, jina jingine au mnyama mwingine ni chui. Chui anaitwaje kwa Kiarabu? Chui kwa Kiarabu ni namirun. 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 Namirun manake ni chui, lakini ni chui mmoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni numurun. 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 Numurun manake ni chui wingi sana. Kwa hiyo namirun ni chui mmoja, numurun ni chui wingi sana. Namirun, numurun, namirun, numurun, namirun, numurun. Namirun manake ni chui. Haya, jina jengine au mnyama mwingine ni mbwa. Mbwa anaitwaje kwa Kiarabu? Mbwa kwa Kiarabu ni kalbun. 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 Kalbun manake ni mbwa. Ili nahisi watu wengi wanalifahamu ile. Kwa hiyo kalbu manake ni mbwa, lakini huyu ni mbwa mmoja. Je, wakiwa majibwa wengi au mbwa wengi Wakiwa mbwa wengi ni kilabun, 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 kilabun. Kilabu manake ni mbwa wingi sana. Kwa hiyo kalbun ni mbwa mmoja, kilabun ni mbwa wingi sana. Kalbun, kilabun, kalbun, kilabun, kalbun, kilabun, kalbun, kilabun. Kalbun manake ni mbwa. Haya, mnyama mwingine ni mbweha. Mbweha, sijui kama ushawahi kumwona huyu mnyama mbweha. Mbweha anaitwaje kwa Kiarabu? Mbweha kwa Kiarabu ni thalabun, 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 thalabun. Thalabun manake ni mbweha, lakini huyu ni mbweha mmoja, manake yupo katika hali ya umoja. Je, wakiwa wengi mambweha ni thaalibun, thaalibun, thaalibun. Thaalibun manake ni mambweha wingi sana. Kwa hiyo thalabun ni mbweha mmoja, thaalibun ni mambweha wingi sana. Thalabun, thaalibun, thalabun, thaalibun, thalabun, thaalibun. Thalabun manake ni mbweha. Haya, mnyama mwingine ni paa. Paa sijui tunamfahamu au wengine tunaita swala. Yule anayewindwa windwa misituni anakuwa kama na mapembe hivi, mapembe yake anakuwa marefu kama matawi matawi hivi. Na hisi wanaowinda winda wanamfahamu huyu. Huyu anaitwa swala au unaweza ukasema paa. Sio sala ile tunaosali msikitini, swala ile ni sala, sijui sala. Almuhimu huyu wale wanaowindawinda, nahisi kuna baadhi ya watu wanamjua huyu. Kwa hiyo huyu anaitwa paa au unaweza ukasema swala. Kwa hiyo anaitwaje kwa Kiarabu? Swala kwa Kiarabu au paa ni ghazalun, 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 ghazalun. Ghazalun manake ni paa, ewa, lakini yupo katika hali ya umoja. Wengine wanaongeza te, wanasema ghazalatun, ghazalatun, lakini we jifunze ghazal vovote utakavyosema. Ukisema ghazalun au ukisema ghazalatun ma mushkila, tayari hamna tatizo. Lakini we chukua nilokuandikia hapo ghazalun, ghazalun, ghazalun manake ni paa, lakini yupo katika hali ya umoja. Je, wakiwa wengi? Wakiwa wengi ni ghizlanun, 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 ghizlanun. Ghizlanun manake ni paa wingi sana au swala wingi sana. Kwa hiyo ghazalun ni paa mmoja au swala mmoja, ghizlanun ni mapaa wengi sana au swala wingi sana. Kwa hiyo ghazalun, ghizlanun, ghazalun, ghizlanun, ghazalun, ghizlanun, ghazalun, ghizlanun. Ghazalun manake ni paa au swala. Haya, insha Allah tutafikia hapa kwa leo, na hisi tumepata faida japo kidogo. Insha Allah tupo sehemu ya pili katika majina yetu haya ya wanyama. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu, kwani majina bado yapo mingi sana hatujayaona majina haya ya wanyama. Kuna nguruwe bado hatujamwona anaitwaje kwa Kiarabu. Kuna paka, kuna panya, kuna kiboko. Kwa insha Allah usiache kufuatilia sehemu ya tatu. Insha Allah utajua lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa, kwani ni muhimu sana kuanza kusoma vitu kama hivi, haswa kwa wewe ambaye kuwa unaanza sasa kujifundisha lugha ya Kiarabu. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.